Guys, hii usijaribu kuskip. Nataka nikuchezee video ya SHERLY Gabriella yenye imeleakiwa pale nini pale kwa Telegram. Hiyo video ya SHERLY Gabriella akiwa uchi, akiwa ndethe, venye alikuwa amevalia hiyo nguo, hiyo ka blouse ka red na top ya red.
SHERLY Gabriella,
Yeah.
kuna uchi yako iko ukivaa nguo ya red na bra ya red na nini, so you must be aware
Yeah.
Mali safi.
iko na mimi sitaki kuhusiana na mtu yoyote.
Mali safi.
So kama you know very wait, nani, you know very well SHERLY Gabriella, kama umejua ulivaa nini ya red hapa, bra ya red iko na imekaa dot dot ya white,
Huyo mtu mwenye amekutext.
I know that video.
ukisimama ukinini uchi yako iko out.
Mali safi,
No.
Ah.
unajua ni nani amekutext?
Tuendelee na hii story kwanza.
'Cause kuna huyo the same person ametext sana hiyo story
Tuendelee na hii story kwanza.
I was on a, nimetoka kuongea na Shelly
sahi.
Yeah.
saa hii. Amenitumia pia.
Yeah.
Huyo mtu amenitumia.
Nataka nikuchezee. Na kwa nini nakuambia usiskip? Kwa sababu ukisikia hata kwa hizo mavideo, ukienda kila mahali wanakuambia video kwa comment section, hiyo video ni mbaya. Ukiweka ikiwa full hapa hivi ati nianze tu kama nimekuchezea yote venye umeona hivyo, itaangushwa guys. So ndo maana nakuambia stay tuned, polepole nikukatie tunusu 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 tunusu, niifiche hapo ndani mpaka uipate. So don't skip the video, watch pole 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 hadi uione hiyo video ikiwa yote full full, kwa sababu ukisikia tu ni twende kwa comment section upate nini video, jua hiyo video ni mbaya guys.
Manika wapi?
Mimi nimekuwa na hizo news for like 2 months.
Yeah, we
Na Shelly hata jana alinitext akaniambia thank God zimetoka, amekuwa na uoga sana. Naweza weka hiyo screenshot hapa.
Kwa hivyo magifta, oh, kwa hivyo magifta.
Shelly amekuwa na uoga for 2 months, amekuwa na stress.
yeah. Alijua zitatoka, alijua zitatoka.
Alijua zitatoka but hakuwa anajua zitatoka lini.
Yeah.
Mshinde hapa mkituambia ni bibi ya Hamisi alianika Sheryl.
And yeah. Yep.
Tell me why hizi video zimekuwa zinajulikana na watu kadhaa, including SHERLY Gabriella mwenyewe, for more than 2 months, but no action walichukua before this video ilingiwe pale kwa mtandao. Kwa nini? So which means these guys wanajua kitu wanafanya na wanajua kitu wanatenda, hawataki kukosea ule gifter, na the moment huyu gifter ana yani it's a blackmailing ama nini? So saizi imekuwa ni kama business, natafuta venye nitatuma gift kwa content creator au nikitumia content creator fulani celeb gift, alafu after some moment nitakuja nani nilale na yeye, nikishalala na yeye nikuje ni blackmail, nimtishie aje, usiponitumia kitu fulani nitaachilia hizi video zako, ama kunaenda aje? Because usishangae maybe hata huyo bibi ya huyo Hamisi na Hamisi mwenyewe, they all in that business.
Huyu demu ni msafi. Demu akuna mzigo msafi. Watu wananikangwa hii TikTok, lakini SHERLY Gabriella ako na mzigo msafi. Like mi ni mwanamke na hadi nikasafi yako kademu. Hadi kanajua kunyoa. Eh? Hey, SHERLY Gabriella, hata usijali. Hiyo video yako mwah, ni safi.
After that thing ku happen, kitu yenye imestua watu, SHERLY Gabriella ni kama alikuwa ameprepare for this thing. Unaona, ni kama alikuwa amejiandaa na alikuwa anajua very soon kitu inaenda kutendeka yenye itaniumiza sana, kwa sababu kuna hii post SHERLY Gabriella ameandika sahi sahi tu some hours ago, na SHERLY Gabriella akasema aje? Ati SHERLY Gabriella akasema my private intimate recording was shared without my consent. I am requesting delete it from your account device and account. I am working with the authority and legal counsel to have action against them. SHERLY Gabriella ndo ameandika hiyo kwa post yake. Na unajua hii mambo yote imetokea kwa sababu gani? Sheryl ni kama anajaribu kumaanisha that person mwenye ameshare hizi video ambaye tunamjua ni ule jamaa mwenye SHERLY Gabriella alikuwa anafanya nini? Alikuwa na relationship na yeye, na kumbe huyu jamaa mwenyewe alikuwa na bibi yake, alikuwa na bibi yake. So bibi yake ameenda kupitia simu ya mzee yake hivi ndo akapata kuna video za SHERLY Gabriella hapa zimerekodiwa akiwa ndethe, wakiwa wana perform, wakiwa wanafanya nini, wanadinyana. So ndo bibi yake akaamua, mimi lazima hii kitu nianikie kila mtu ajue this who is real face SHERLY Gabriella. Watu waache kumuona ati kasichana ka humble na kananikulia nini, kananikulia bwana yangu.
Ra, ra,
Understand guys. Ni nyinyi wenyewe.
Manamba zao ziko wapi?
ra. Namba zetu ziko kwa bio and I can tell you Dema yuko TikTok, Chali ndo ako TikTok.
Yes. Yeah. Yes.
Yep.
Oh.
So ni kama saa hii Big Daddy anikatie, alafu tukidate nimtumie nude yangu, alafu bibi ya Big Daddy aone,
Okay. Yeah.
Yep.
alafu anianike.
Yep.
So that is the case.
Yep.
Alipata.
Oh, okay.
Oh. Guys, umejua najua watu wanataka kuwekelea Steve Nice, sio yeye.
Nimeelewa sasa.
Kuna sumona mali video imetoka.
Anajua, hata Sheryl anajua Steve haezi.
I would never. Mimi siwezi.
Sheryl mwenyewe anajua.
Ushawahi Marisavi until Sherry alikuja kusema hii story ati wacha ni address Steve.
Eh. So, unataka kusema Big Daddy is innocent?
Have you ever heard any story about me?
Na utashindwa ni kwa nini siku hizi ma celebrity wameanza kuanikwa, kwa sababu hii kitu something must be taken hapa Kenya. Si yeye wa kwanza kuanikwa. Tumeona za Anabenta zilikuja zikaanikwa, tukaona sijui za Nyako, sijui za nani, za hawa watu wote matiktoka wakienda kulala na wazee wenyewe, wakikuja kukosana baadaye baadaye unapata kumbe walirekodiwa. But how we msichana na akili zako huo unakubali aje? Umeona umeenda date na mtu, umetoa manguo zote, uko uchi, umejirusha kwa kitanda pale kama ng'ombe, na unaona mtu ametoa simu yake anakurekod. Anakurekod. Wewe unakubali aje urekodiwe surely? Unakubali aje urekodiwe na umeona tu mtu anarekodi? Uwezi muuliza hii video unapeleka wapi? First of all, huyu mtu si bwana yako, unajua ni bwana ya wenyewe umeiba. Secondly, hiyo anakurekodi aje private part na yeye mwenyewe ajirekodi? Hii ni kama ile ya Marion. Na so hata nikikumbuka hiyo story ya Marion, Sheryl Gabriella amekasirika sana na mtu anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira. Kwa nini? Kwa sababu Geoffrey Mosiria amekuja jana akasema ati Sheryl must be arrested kwa hiyo kitendo ya kuanika sehemu zake za siri. Lakini makosa moja nimekuja kurealize na Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria afanyingi uchunguzi because ameropokwa na Sheryl have a reason kumtusi. Nataka nikusome text yenye amemtusi. So Sheryl Gabriella amesemaje? Geoffrey Mosiria, I met what I said. Juu uko all over Sheryl Gabriella this, Sheryl Gabriella that and blah blah blah. Kama unanitaka kujia takataka wewe, yani NKT ndo amesema hivyo Sheryl Gabriella. Na unajua the reason Sheryl Gabriella ameamua kutusi Geoffrey Mosiria ni kwa sababu Geoffrey Mosiria ameenda kuropoka bila kufanya investigation. Unaona, Geoffrey Mosiria ameenda pale akaanza kusema, oh, Sheryl Gabriella you must be arrested, sijui kwa nini umejianika picha zako we mwenyewe umejipost pale kwa Telegram, na which kila mtu anajua Sheryl Gabriella is not the one amefanya nini, amejipost. Hizi video ni mtu unatumiwa. So kama mimi nimetumiwa tu na msee, na si moja, nimetumiwa more than 6 videos. Unaona? Kwa sababu watu wenye wanatumwa wanajaribu kuificha ficha hivi isijulikane, yani isikuje ikiwa full ibaniwe. Unaona? So hii picha si ati imetolewa kwa Telegram ama wapi. Hii video ni mtu alikuwa naye na anajaribu kushare to the bloggers, anajaribu kushare to the mtu mwenye anajua, at least huyu mtu anajua more information. So Geoffrey Mosiria amekuja akafanya makosa kusema ni kama ni Sheryl mwenyewe amejianika. Unaona? Na huyu msichana hata hajeheal. Ni jana juzi tu nimetoka kuwaletea hapa video yake yenye amekuja kukoniwa pesa. Amekuja kujua huko nini mali yako ni scam. Yeye walidanganywa tu kwenda pale hivyo, but hakuna kitu wanachezea pale. Unaona? So this imekuja kumshock tena, amepata nini? Amepata yani aje heal this, aje heal hii moja ingine imetokea mbaya sana. Chai imeshapikwa pale TikTok, watu wanagombana, watu wanapigana, watu wanasema oh, hata hawakuwa wanatarajia Sheryl Gabriella anaweza kuwa such kind of a girl.
Hii ni pesa inatafutwa ama ni nini? Oi. Haki na huyu ni mtu wa Amerika, labda alimdanganya na pesa. Kamkundu kasirika kamepanuka kamekuwa red. Kwani kame ai.
Kenya.
Makosa ishafanyika, mambo isha happen, na kutoa kitu, unajua internet inakuanga ngumu sana because internet never forget. Na kama unataka video full, si tuende hapo kwa comment section basi. Tuende hapo kwa comment section, kuna utapata tu pale kumeshewa video mzima. Sawa sawa, andika tu nataka hii video ya Sheryl Gabriella na ikuje mbio mbio pale hivyo. See you in the next video. My name is Biggie, hapa Biggy TV.